Karibu anaenda kuwa baba. Wababa wanapaswa kuwaje? Ndio ile nikasema wavulana hawatoshi kwenye ndoa. Wanaotosha ni wanaume hawa ambao sasa naongea habari zao. Ni kijana kweli hujaoa, lakini una behave kwa namna ambavyo ungetamani watoto wako wawe hivyo. Na sasa basi, kijana wa kiume yeye aende mbali zaidi. Anapochumbia, anapoposa, anapoangalia binti, usiangalie yale mnayoangalia tu uzuri wa nje. Nimesema uzuri wa nje unaisha. Mimi nikikuonesha picha zangu nisikuwa hivi. Nilikuwa mrembo eti. Hey, acha kabisa. Sasa hizi naangalia tu mwenyewe nacheka mbavu zinauma. Haya ni mimi ambaye nilikuwa natembea, watu wote wanasimama kwanza kuniangalia. Nakumbuka tulikuwa tunakaa hapo chuo kikuu pale, ukiingia tu getini hapo, hizo Ubungo Flats hizo. Hapa katikati ya chuo cha ardhi, chuo cha maji, kulikuwa na njia ambayo lile jengo lililojengwa TANESCO, wale wa zamani wale wanajua. Pale Ubungo lile jengo la TANESCO kulikuwa na soko. Kwa hiyo ili niende lazima nipite pale katikati kwenye madarasa. Madarasa hayaendi, watu wote wanasimama kwanza wananiangalia. Leo sieleweki hivi naenda mbele au narudi nyuma sijulikani. Hey. Sasa kijana badala ya kuangalia uzuri wa nje unaoharibika, anaangalia kwamba unaenda binti, unaenda beyond ya vile anavyoonekana. Kwamba hivi huyu anaweza kuwa mama wa watoto wangu. Roho ya unabii inaandika inasema, unaangalia kwamba huyu nikimuoa watoto wangu kuna kitu watarithi kwake. Si unaangalia tu. Na hapo ndipo wababa wengi walipojikwaa. Umeoa binti ambaye yeye kwake kutembea uchi ni sawa tu. Anatembea uchi, anauza kama ni manyonyo, anauza vipaji, anaviuza kwa watu. Huyo ndiye mama, atafundisha nini watoto? Umekwama mpaka hapo. Kwa hiyo unaangalia mtu ambaye unajiuliza kwamba anafaa kuwa mama wa watoto wangu. Sio hivyo tu. Kwani huyu wazazi wangu wakizeeka atawatunza? Huyu anawezana na mamangu? Anaweza akatunza ndugu zangu? Kwa hiyo hapo ndipo mtu anaanza kutengeneza uzao wake. Ndiposa tulisoma katika Zaburi ya 128, heri kila mtu amchaye Bwana. Ukimcha Mungu wewe ni heri. Anasema taabu yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Anasema tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni. Hivi huyu aliyebarikiwa na Bwana si atakuwa na kafamilia fulani hivi amazing? Lakini sasa hatua ya kwanza ile ya kutafuta mke, wewe unaacha Yerusalemu, unaenda zako huko wapi? Timna. Kwa raha zako unateremka Timna. Baadaye wanakung'oa macho, unashangaa. Usingeangalia Timna kama una mpango wa kuwa na uzao bora, kwa sababu uzao unatengenezwa na mama yao. Nakumbuka watoto wangu wakiwa wadogo, siku moja niliropoka. Nikuropoka kwa sababu sikutegemea kusema hayo maneno. Nilimwambia mume wangu, upendo unaonipenda siwezi kukulipa. Jamani, mimi napendwa, napendwa mpaka najua. Nikamwambia mimi siwezi kukulipa unavyonipenda, ila nitakutengenezea uzao kwa msaada wa Mungu mpaka utafurahi. Mwaka juzi alinikumbusha, mimi nilishasahau. Ananiambia, lakini mama, uliniambia utanitengenezea uzao. Mwanamke anaweza kutengeneza uzao. Kwa hiyo mtoto anaanzia ukiwa mvulana, ukiwa msichana. Baada ya hapo, mnapofunga ndoa, anza kuombea mtoto. Mtoto anaombewa kabla hajatungwa. Baba, niumbie kiumbe wa pekee mwenye akili zenye akili tangu huko. Usisahau unapokaribia kuoa na kuolewa, kula vyakula vyenye afya, sio wakati wa kula chipsi. Watoto wanaozaliwa na mimba zilizotokana na chipsi watakuwaje na akili? Mwanaume mzima na suruali unakaa chini chipsi, eti zege sikauke sana kama jinga. Badala uende ukatafute dona limekaa wapi, ukapige dona lako na mlenda wamechanganya na maharage sio na vitu gani na dagaa. Kwa hiyo unajiweka kwenye kula vizuri. Wale wanaotarajia kuoana karibuni, yule dada aanze kumeza folic acid kwa ajili ya mtoto wake.
Tafuta folic acid, anza kumeza, na hivyo unatengeneza mtoto wako. Sasa ukishagundua kwamba tayari wewe mama ni mjamzito, basi mnaanza kulea mtoto wenu pamoja, mume akishirikiana na mke. Mtoto huku ndani anaelewa na anafundishika vizuri sana. Kwa hiyo wewe utaanza kufundisha mtoto wako huku ndani. Utakuwa mwenye furaha ya kujilazimisha, lazima uwe mwenye furaha. Na hapa mume anahusika sana katika malezi, kwa sababu wababa kwa vile hawabebi hawaelewi, anakuja anamkoroga koroga mama huyu mjamzito. Baba ungempenda zaidi. Ni wakati wako wa kumdekeza fulani hivi, ungependa ule nini switi, twende upunge upepo hivyo. Baba, kazi yako unapapasa tumbo, unasema nalo, unalibusu tumbo, mnamwambia mnavyomsubiri kule ndani. Nenda ukajifunze. Mtoto huwa anacheka analia huku ndani. Kwa hiyo mtoto atakuwa mwenye furaha. Mama ale vyakula vya afya. Ile tabia ya mama mjamzito lakini bado anavaa viatu vya juu, sijui nani amewafundisha. Mimi nikiwaona huwa siwaachi, namwambia samahani mwanangu, sasa hivi vaa viatu vya chini kabisa, kanyaga kabisa chini hivi, usivae viatu vya hivi tena. Lakini na nguo, sasa hivi watu wanavaa mpaka suruali inayofunga. Kwa nini usiache mtoto wako akacheza kule ndani kwa furaha? Unambana na suruali ili iweje? Ungevaa nguo pana? Sio hivyo tu, wamama wengi sasa hivi unakuta amejitahidi anavaa nguo pana, lakini mapaja yote yako wazi. Yaani anamfanya mtoto asiwe na adabu hata kabla hajatoka. Kwa hiyo lea mtoto wako namna hiyo. Siku ya kwanza mtoto atakayotoka, anza kumtiisha. Watoto wanatiishwa siku ya kwanza, lakini hata mimba, unapokuja kanisani, ukiingia pale getini, unamwambia sasa tunaingia kanisani. Kanisani watu hawachezi, eh? Kanisani watu wanatulia. Na ukiingia humu kweli utulie. Sawa sawa. Sasa hapo ndipo kwenye tatizo. Unakuta mama ni mjamzito, hatulii kanisani. Mwingine hata kanisani haji. Kwani huo ni ugonjwa? Ndiyo, kuna wengine zinasumbua, lakini watu tunaenda hivyo hivyo kanisani. Nenda kanisani, tulia, usiongee kanisani. Kwa hiyo siku ya kwanza anza kutiisha mtoto wako. Wamama wanafahamu mtoto mchanga amezaliwa, akiwekwa kitandani, wamama anafanyaje? Analia. Ndio anaanza hapo, anataka umtiishe. Usipomtiisha anakutiisha yeye na utatii. Kwa hiyo mama bila kuelewa anachukua mtoto, au wale wanaomhudumia wanachukua kile kitoto, wakikibeba tu kinanyamaza. Ukimweka ya, mama anachukua na anasema okay, hapa nimeshampata. Wakiniweka kitandani nalia. Na kweli ukimweka analia, unabeba. Kwa hiyo ndio hapo unakuta mama na mtoto wa miezi mpaka hata mwaka hata miaka miwili haumwi, lakini analia tu. Na mama ana kazi ya kufanya hivi, anabembeleza mtoto ambaye hata haumwi. Yaani hawezi kupikia mumewe kwa sababu ya huyu mgeni, hawezi kufanya kazi zake kwa sababu ya huyu mgeni. Kumbuka ya kwamba watoto ni wageni katika nyumba zetu. Wakati utafika wanaondoka, wanatuacha. Sisi wa umri tayari watoto wameondoka, wametuacha, tumebaki kama tulivyoanza. Kwa hiyo mama, hakikisha kwamba humtengi mumeo wakati wa kupata mtoto. Mtoto wa kwanza ana raha ya pekee sana, wamama wanafahamu. Yaani huamini kama yule ni wako. Nakumbuka wa kwangu nilifanyiwa operation hospitali moja ya jeshi. Kwa hiyo mtoto yuko chumba kingine. Maumivu yale ya mshono nilikuwa siyaoni. Vitanda virefu ili uwe fanye mazoezi. Nashuka kwa maumivu, naenda kuangalia mtoto wangu, namuangalia. Yani huyu ni wangu. Halafu narudi. Kabla sijapanda kitandani nasema hebu nimkumbuke, nimemsahau. Watanibadilishia. Narudi tena. Kwa kufanya hivyo unakuta unapona haraka, maana unatembea tu. Mtoto wa kwanza ni mtamu sana jamani. Sasa unakuta mama akili yote inaenda kwa mtoto, na wengi penzi lao linachuja wakati wa mtoto wa kwanza. Mama penzi lote amehamishia kwa mtoto. Hata baba akirudi, habari za hapa nzuri, nataka kuwahi kanisani, ile tai yangu iko wapi? Unapowekaga hakuna. Sasa kama angejua si angeichukua. Hata kumwangalia haangaliwi. Na wanaume wameumbwa kwa namna fulani, wana kama usimba ndani yao.
Huwa wanaona wivu hata kwa mtoto wake. Hapo unamtenga, anaanza kuwa mnyonge. Mama, nilisema hapa kwamba wewe ni mlezi. Mkono mmoja nyoosha, kumbatia mumeo. Mkono mwingine nyoosha, kumbatia watoto wako au mtoto wako. Kwa hiyo unajikuta unakumbatia mumeo na watoto kwa sababu wote wewe ndio mlezi wao, unawalea na wote wanakuhitaji. Huyo ni mtoto wenu, hakikisha wote mnampenda. Hudumia mtoto wako kabla mumeo hajarudi. Ninamaanisha ule muda ambao mumeo anarudi sio muda wa kwenda kufua nguo za mtoto. Ule ni muda tu labda wa mtoto kunyonya, lakini kazi zake zote umeshafanya ili umuhudumie huyu mtoto mwingine. Kwa hiyo unaweza ukamwambia shika mtoto ili nikafanya hivi na hivi, ni sawa, lakini usimtenge mbali. Kwa hiyo anza kutiisha mtoto wako tangu akiwa mdogo. Na hapa ndipo tunapojikwaa wazazi wengi. Wazazi wengi wanaenda kazini. Kufanya kazi si vibaya, ni lazima tutafute ili watoto wetu waishi vizuri, lakini kule kutafuta kusikufanye ukaacha jukumu kubwa la malezi. Mama, watoto wadogo wanapoanza kutambaa, haendi kushika kitu chochote mpaka akutazame. Kwa nini anakutazama? Anaomba ruhusa ashike TV yako, ashike hiyo redio yako au aache. Kwa hiyo watoto wote wako hivyo, anataka, anakuangalia, anafanya hivi, anakuangalia. Sasa kwa nini watoto wetu sio watii? Ni kwa sababu mtoto umemwachia Lea, unakwenda kazini. Huku nyuma Lea ndiye afue, asafishe nyumba, apike chakula chenu, apike cha mtoto, kazi zote afanye Lea. Ni muda gani ataangalia mtoto wako? Kwa hiyo hivi ambavyo havionekani hata kuwa anajali. Anachojali we ukirudi, ili usije ukafanya hivi. Leo hujadeki, leo hujafuta, hapo ndipo tunajikwaa. Kwa hiyo mama ufanyeje? Mama saidia kazi. Usiku fanya kazi zinazowezekana ili kesho unapoenda kwenye shughuli zako Lea abaki anamtazama tu mtoto. Nenda mbali zaidi. Unaweza hata ukapika chakula ambacho msichana wako atakula vizuri ili akuangalilie mtoto. Amka asubuhi, tengeneza hata chakula cha mtoto ili awe na muda wa kumtazama mtoto wako. Watoto wengi sio watii kwa sababu hawatiishwi. Mtoto anaambiwa mara tatu mara nne, we acha hiyo, anaangalia maana hajui acha hiyo ndio nini. Na hivyo ndivyo anavyokuwa mpaka anakuwa mtu mzima. Anapokuja kuwa mtu mzima, amekuwa msichana, hawezi kumtii mumewe kwa sababu hajazoea kutii. Na hiyo ndio shida iliyopo katika malezi. Sasa basi, hakuna mwanadamu anayeweza kulea watoto. Hiyo ni ukweli. Lakini Mungu anatusubiri ili tuchukue watoto wetu tumkabidhi ili yeye atulelee. Mzazi wa namna hiyo anayejitoa kwa Mungu, Mungu anamlelea watoto wake. Na ndiposa neno la Mungu katika Isaya 54 fungu la 13 linakuwa lako, linakuwa langu. Neno la Mungu linasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Hili neno ni kubwa mno, wazazi wenzangu. Watoto wako wote. Kuna watu wao wana maneno haya, ninayakataa kwa jina la Yesu. Wanadanganyana maneno haya, wanasema, hey, unaweza ukalea mtoto wako vizuri tu lakini akapotea. Hilo ni neno la shetani, sio la Mungu. Mungu anasema atakulelea wote. Ukisema hilo neno, ina maana Mungu ni muongo. Sasa kila mtu anaishi vile anavyoamini. Ukiamini hilo fungu umepatia. Mimi hilo sijaliamini. Si fungu langu. Mimi fungu langu ni Isaya 54:13, kwamba watoto wangu wote wamefundishwa na Bwana na wanaendelea kufundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Hilo neno ni kubwa sana. Amani ya watoto wako itakuwa nyingi, maana yake hautalia kama wazazi wengine kwamba ajira hamna, watoto wako nyumbani. Hilo halikuhusu. Kwa nini? Bwana anasema amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Ukirudi katika mafungu mengine, Kumbukumbu la Torati 28, anasema nitabariki uzao wa tumbo lako. Mbona hilo fungu sichukue likawa lako? Sasa basi, Mpe Mungu watoto wako. Kila kitu unachofanya kwa mtoto kina maana. Tangu siku ya kwanza mtoto amezaliwa, tunajifunza ya kwamba unaweka tofali la ujenzi wa tabia kwa mtoto. Sasa twende vizuri hapa. Neno la Mungu linasema Yesu ndiye jiwe kuu la msingi la pembeni. Kwa hiyo kama ndoa yako, wewe unayeposa, kama posa yako Yesu ndiye jiwe kuu la msingi la pembeni, ina maana hiyo nyumba itajengwa msingi wake ukiwa ni Bwana Yesu. Na kama msingi wake ni Bwana Yesu, utaenda hivyo mpaka utakapopata watoto, atakulelea watoto wako. Kwa hiyo chochote unachosema, mnavyokula, mnavyovaa, ina maana kwa mtoto wako. Yokebedi mama yake Musa, mimi binafsi amenifundisha sana. Nimejifunza mambo kwa Yokebedi. Yokebedi alipopata nafasi ya kushika mtoto wake mikononi, hakufanya kosa. Wakati anambeba yule mtoto, alimlea kama Mwisraeli. Alilea kama Waebrania wanavyolea. Ninajaribu kumwangalia yule mama, inawezekana hata wakati wa kunyonyesha mtoto, labda alikuwa anamwambia we sio Misri, we ni Mwebrania. Katoto kanacheka hakajui. Inawezekana hata wakati wa chakula alikuwa anamwambia Waebrania wanakula hivi. Hata wakati wa kuvaa, Waebrania wanavaa hivi. Mtoto miaka 12 alipoenda katika jumba la kifalme, yule mtoto akajua kwamba yeye sio Misri, yeye ni Mwebrania. Akawa anarudi kuwatazama wale watumwa. Na unaweza ukaelewa hili. Vijana wengi wamelelewa kimaskini, wazazi wao wakijinyima ili watoto wasome. Wanaposoma watoto wale huwa wanaangalia nyuma, wengine hawaangalii tena nyuma. Kwa nini? Nyumbani alivyolelewa. Fundisha watoto wako kila unachofanya kwake. Tunajifunza ya kwamba unaweka tofali la ujenzi wa tabia tangu siku ya kwanza mtoto anayozaliwa. Baada ya miaka 7 nyumba inakuwa imekamilika. Kinachobaki ni nini? Finishing. Ila nyumba inakuwa imekamilika. Yaani mtoto kama ni utii atakuwa amefundishwa, kama ni Bwana Yesu atakuwa amefundishwa, kama habari ya mafungu atakuwa amefundishwa, na sasa kanajua kusoma, kanaweza kukariri kenyewe. Miaka 7. Miaka 3 ili awe na miaka 10, ujumlishe pale ni miaka ya rehema. Ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato wana programu nzuri mno za malezi. Tungemshukuru Mungu kwa ajili ya hili kanisa. Na hili neno huwa ninalisema kanisa lolote ninaloenda. Wazazi wengi wanapuuza yale mafunzo ya watoto. Mtoto haendi kwenye darasa. Mimi kama ningekuwa hapa kwenu, humu ndani nisingeona mtu ambaye tumbo lake limeenda mbele. Humu namtoa. Lazima humu ndani utoke, uende kwenye darasa lako. Wapi? Mume ambaye ni baba mtarajiwa, usikubali mkeo akae humu na ana mtoto humu ndani. Aende kwenye darasa lake. Kule kwenye darasa wakiruka ruka. Mtoto wangu wa mwisho niliwaambia wenzangu kwamba sasa huyu tufanye experiment kwa huyu mtoto. Nilichagua nyimbo mbili ninazozipenda sana. Musa ndani ya kitenga juu ya maji alielea. Na mwingine, gari moshi laenda nchi za mbali, gari moshi laenda, napeleka Biblia kwa watoto wa mbali, gari moshi laenda. Shh, shh, po. Naziimba kwa furaha. Unajua mtoto alipotoka hizo nyimbo anazijua, nyingine hajui, ila hizo kanachangamka, kanafurahi, anajua hizo nyimbo. Kwa hiyo mama, nenda kule karuke kwa furaha. Sio wenzako wamesimama eti mama amekaa zebwe, hujui unachotengeneza. Sikiliza. Yaani kila ni kitu chako cha thamani. Heshima ya mtu ni aina ya watoto walio nao. Ha? Sasa usingecheza na uzao wako, ungejinyima kwa kila namna utengeneze. Ngoja. Kwani mama yake na Samia angejua kwamba mtoto yule angekuja kuwa rais, angemleaje? Kwa kutetemeka, si ndio?
Mama yake na Majaliwa je? Si ndio hivyo? Sasa wewe unajua mtoto wako atakuwa nani? Eh? Kwa nini unasukuma sukuma kana kwamba atakuwa mtu wa hovyo? Kwa nini? Kwa hiyo anza kutengeneza, nenda naye kwenye madarasa yake, nunua lesoni zao. Ningekumbuka ninge display hapo muone vijukuu vyangu chini ya miaka 2 wanavyofanya na lesoni. Hachani lesoni, anajua kabisa kuitumia. Peleka watoto kwenye vyama vyote. Wako wazazi wanaopuuza, peleka mtoto wako kwenye vyama. Akifika kipindi cha watafuta njia, ni kipindi ambacho sasa yule mtoto, ndio maana inaitwa kutafuta njia, anatafuta njia awe kama nani. Usingecheza na hilo darasa. Hapo akimpenda Yusufu atataka kuwa mwaminifu kama Yusufu. Akimpenda Yesu atataka kuwa kama Yesu. Kinyume na hapo anataka kuwa kama Ondi. Sawa? Utagombana na yeye lakini hukumuonesha nani modo wake, kwa sababu huo umri mtoto anatafuta identity yake, awe kama nani. Hapo ndipo tunakwama na watoto. Unakuta mtoto amekuja nywele kama ana mapepo au nywele kama mwehu, lakini eti ni mtoto wa mtu na baba yake na mama yake wapo. Hivi unaelewa unachofanya? Sijui huku kwenu sana, lakini mimi huko ninakotoka, yani mtindo fulani hivi wa nywele ni watu wanaofanya kazi fulani. Kwa hiyo ukiacha kijana wako afanye hivyo, atafanya hizo kazi. Leo nilikuwa namwambia dereva wangu kwamba watoto wangu wakiwa wadogo walikuwa wanavaa very smart. Anavaa na mkanda nje. Hizo ndizo kazi zitamfuata za kuvaa na mkanda nje. Mtoto wa kiume anavaaje nguo kama Blaza K? Mshati anachomolea, tena mshati wenyewe wa kuchomekea, yeye analichomolea na hana shida. Kwa nini usivae kama mwanaume ukafunga na mkanda wako nje ukaulambia? Jamani, zipo nguo ambazo unavaa bila kuchomekea, zinajulikana. Yale mashati na humu yamefanyaje? Yamepasuliwa, na mashati ya vitenge yameshonwa vizuri. Kinyume na hapo, vaa vizuri. Mnajikwaa wengine, hata ukienda kwenye interview kazi upate unavyoonekana mwanangu. Wakiangalia vyeti ni kweli kabisa umesoma, lakini wakikuangalia sema kama akili zimepungua kidogo. Maana kama hazijapungua hawezi kunyoa hivi, hawezi kuvaa namna hiyo. Mkubwa mzima anavaa suruali ya mdogo wake, sasa inawezekanaje? Hebu anzeni kuvaa suruali zenu, acheni kuvaa suruali za wadogo zenu. Hapo si mmeelewa? Vijana tumeelewana. Na ule mtindo wenu ule wa kwamba pesa ya kunyoa sina, kwa hiyo ninyoe kinyozi, ninyoe kwa hela yangu ya 1000 au 2000, ninyoe tu huku hapa ubakishe, maana hela hazitoshi. Vile unavyojiweka ndizo kazi zitakufuata sasa hivyo hivyo. Baba na mama, mngeangalia watoto wenu wanafananaje. Peleka watoto kwenye madarasa. Akina mama wengi nimeona wana huo mtindo sasa. Unakuta ana kitoto kidogo cha kike ana kinyongorota nyongorota nywele. For what? Ili nini? Hata ukijiuliza. Hii ngozi ni laini, kumbuka yule bado anakuwa. Kwa hiyo hiki kichwa ni kilaini sana. Unapovuta hivi, kwanza unakomaza uso wake. Kwa hiyo sura yake hawezi kuwa na ile kasura katamu. Si unajua kasura, si unaona kasura kwa bibi? Huwezi kuwa nacho hicho, kinyonga nyonga nywele huwezi. Huyu mtoto unamharibu. Niliona picha moja, mtoto alikuwa anasukwa twende kilioni kila mara kwa ajili ya shule. Aliponyolewa kichwa chake kina matuta hivyo hivyo. Nani aliona hiyo? Ni hatari kuliko unavyofikiri. Uso wa mtoto, kichwa cha mtoto sio cha kugusa. Unataka umtengeneze hivyo apendeze ili iwe nini? Kwa taarifa yako hapendezi, anaonekana kama mtu mzima. Ukiangalia kitoto kimekomaa sura kama kimtu kimzima. Hivi si mliniitaga wenyewe? Wenyewe ndio mliniita. Mimi nilikuwa zangu huko, nyie mkasema Debora njoo. Mimi nimekuja. Baba yenu akisema mimi nasema tu. Kavalishe katoto kako kakike kama ka mwanamke. Valisha mtoto wako wa kiume kama wa kiume. Kisaikolojia unamuathiri mtoto na mavazi unayomvalisha.
Kuna watu wachoyo wa bahili. Mtoto wa kwanza ni wa kiume, nguo za yule mtoto anaziweka ndani, wala hagawi. Akija kupata mtoto mwingine wa kike, anamvalisha vikaptula vya kaka yake, anaona kwamba haina neno, mbona ni mtoto tu. Umeumia. Shetani anakuwekea alama, anakuwekea alama. Baadaye huyo binti atakuwa anavaa vikaptula, mnashindana naye. Wakati huo sasa mwenyewe mzee wa kanisa unahangaika na binti, lakini ulisahau huku alikuwa anavaa nini. Baba, usikubali. Wewe ndio kichwa cha familia. Mungu anakuangalia wewe kama kichwa. Tengeneza familia, huyu mama asikuharibie uzao. Ni afadhali mkosane katika kutengeneza uzao, kwa sababu mwisho wa yote wale watoto wanaitwa kwa jina lako wewe baba. Usingekubali. Unakuja na mtoto kanisani, mfundishe mtoto wako kutulia kanisani. Kuna wamama anasemesha tu mtoto kanisani. Hapa ni mahali patakatifu, mtoto ajifunze. Ndio maana mimi huwezi kuona na kunywa maji kanisani. Never. Tatoka nje kwenda kunywa. Siwezi kunywa maji hapa. Pamewekwa wakfu, ni mahali patakatifu. Maji nitakwenda kunywa nje. Sasa unakuta mama amebeba mtoto, alafu anaanza yeye mwenyewe, we, unataka maji ya kunywa? Unataka twende nje? Unataka nini? Yaani mtoto hasemi chochote, mtoto ametulia, anamsemesha. Usisemeshe mtoto wako kanisani ili umfundishe kicho. Mtu ambaye haheshimu nyumba ya Mungu huku ndani hayupo pia. Usisahau hilo. Usisemeshe mtoto wako kanisani, usimlishe mtoto wako kanisani. Mfundishe kwamba hapa ni mahali patakatifu kupitia tabia yako baba, kupitia tabia yako mama. Baba na mama, wakati mtoto ameshaacha kunyonya, peaneni zamu ya kwenda darasa la watoto. Baba na yeye aende kwenye darasa lile la watoto, apeleke mtoto, baba akakae. Huyu mtoto atajifunza vizuri zaidi atakapoona baba amesimama na zile nyimbo za watoto, sawa eh? Na yeye anafanya nini? Na yeye anafanya vitendo kwa vidole digdigdi na kwa kichwa dididi, na mtoto anaona kwamba baba anafanya. Inamuingia mtoto na inamsaidia. Ibada ya nyumbani iwe makini, fupi, kulingana na umri wa watoto. Kamwe nyumba ya wacha Mungu isingekosa ibada. Mimi mara nyingine unakuta mtoto anasafiri, anakuja, anawashtukiza Ijumaa, anasema nimemiss fellowship za Ijumaa nyumbani, nimekuja. Anafuata tu fellowship, amezikumbuka zile za utoto. Wakati baba anasimama anaimba wimbo wake wa uvulana, na mimi nasimama naimba wimbo wangu nikiwa msichana. Yaani watoto wanafurahia ibada zile. Ibada zinachangamka za kufurahi. Tulijifunza kwamba sasa ili ibada zifanikiwe ziwe mapema. Sio ibada mnaanza saa 3, watoto wanasinzia, watoto wakisinzia baba anawapiga makwenzi watoto. Watoto hawatapenda ibada, wakiondoka kwenye hii nyumba hawatapenda huyo Mungu wako mkatili. Kwa hiyo ibada ziwe mapema, watoto wafurahie. Na fundisheni watoto wenu kusimama mbele za watu pale nyumbani. Pangeni umri wowote kuanzia ile miaka mtoto anaweza kusema maneno yakasikika. Panga ratiba ya ibada. Mpangie, yani namaanisha yule mtoto wako wa miaka 4, yule wa miaka 3. Mkirudi nyumbani ukapange ratiba, utaona atakachofanya huyo mtoto. Watoto vitu vingi sana vyao vinaingia, vingi mno. Kwa hiyo si kwamba hajui, anajua vitu vingi. Wape nafasi ili watoto waanze kuwa wahubiri nyumbani. Kanisa lile la nyumbani liwatengeneze. Wakija kwenye hili kanisa kubwa wanaendelea tu kukua wakiwa katika hiyo hali. Tumia mibaraka mliopewa na Mungu katika malezi ya watoto kumuonesha Mungu alivyomkarimu na alivyomwema. Wakati chakula kiko mezani, mna watoto wadogo. Nitaishia mahali fulani, haliwezi kuisha leo, ili niende niseme watoto wakubwa. Chakula kiko mezani, maana hawa ni watoto wale wadogo. Chakula kiko mezani, watu wengi mmezoea, lete ombi. Amina, tayari mnakula. Wewe fanya hivyo mwenye watoto wadogo utaona. Nimefanya hivyo na nimeona mibaraka yake. Chakula kiko mezani, unawaambia watoto, Bwana Yesu ni mwaminifu sana, anatupenda mno. Watoto wengine kama ninyi, na Yesu amewafia kama ninyi, lakini Inawezekana sasa hawana chakula, lakini sisi Bwana Yesu ametupatia chakula. Alitupa asubuhi, ametupa mchana, na sasa ni jioni ametupatia tena. Ni nani amshukuru huyu Bwana Yesu aliye mwema? Unafikiri mtoto atasema hiyo? Anatoa ibada kweli kule moyoni ya kumshukuru huyu Yesu aliye mwaminifu. Ukimnunulia kitu, ni viatu, ni nguo, mwambie hayo maneno. Mwambie Bwana Yesu asante. Tumia kila kitu, lakini uwafundishe ibada. Siku nyingine unaweza ukawafanyia tu mchezo uone baada ya muda ya ibada, sasa uone, je, wamekomaa? Je, wanaweza kujitegemea? Kwa sababu usilee mtoto kama utaishi naye milele. Lea mtoto kama muda wowote unaweza ukosekane. Je, kile kidogo ulichoweka kwake anaweza akakiishi? Waambie mwende mkalale, alafu nenda mlangoni kwao, sikiliza. Je, kuna anayesema tuombe sasa tuombe tulale? Kama hamna, ujue hapa bado na hasara. Lakini kama utasikia mwingine anasema, maana katika watoto lazima kuna mmoja kiongozi. Haya sasa, sema fungu lako tulale. Anasema fungu, wanaomba, wanalala. Mwambie Bwana Yesu asante. Nakumbuka siku moja mtoto wetu akiwa mdogo alilala, hakuona tukifanya ibada, alilala mapema. Usiku wa manane akaja. Mimi na mume wangu tumezoea kuacha mlango wazi. Usiniulize maswali mengine wewe, acha ujinga. Nimekwambia sisi tunalala mlango wazi ili watoto wetu wakiwa na shida waje. Kwa hiyo nikashtuka mtu ananigusa. Mama, mama, tulilala bila kuomba. Sikumwambia tulikuombea. Nikamwambia ni kweli, nikashuka, nikapiga magoti tukaomba, akarudi kulala. Wafanye watoto wako wampende Yesu wao wenyewe. Na nilizoea kuomba ombi hili: Baba wa mbinguni, watoto wangu wanapokuwa, ninaomba na pendo lako likue ndani ya mioyo yao. Yaani wakuwe wakikupenda Mungu. Mara nyingine kama mwanadamu ninakaa alafu sina cha kumwambia huyu Bwana Yesu, nalia tu machozi ya shukurani. Amini kwamba Bwana amesema atakulelea watoto, ni kweli atakulelea watoto. Mtoto wako yule aliye mkubwa wa kwanza, hata kama ana miaka 2 na mwingine akazaliwa, mlee kwa kumpa majukumu na wajibu kama kaka mkubwa au dada mkubwa. Yule wa kwanza aheshimiwe kama mkubwa. Usimseme mbele ya wenzake yule aliye mkubwa. Kile unachoweka kwa mtoto hicho ndicho atakurudishia. Kama unaweka heshima kwa mtoto, hiyo hiyo heshima atakurudishia. Nina maana huruhusiwi kuingia chumbani kwa watoto bila hodi. Kama unaingia chooni, hata chooni tunapiga hodi. Gonga hodi, subiri aseme karibu. Hutamfundisha mtoto akija chumbani kwako abishe hodi, hutamfundisha. Atafanya hivyo hivyo. Na ndio maana wale wa mama watu wazima walilea watoto wao, akimpa kitu anamwambiaje wa mama? Asante. Humwambii mtoto sema asante. Kwa siku hizi wala haiwahusu. Anampa mtoto kitu, mtoto lina miaka 5, halisemi asante, hata kuomba haombi, anasema nipe, na anampa. Unajua kweli unachofanya wewe? Nipe. Ha? Ni lazima aombe, akipewa aseme asante. Kwa umri wake wowote ule. Fundisha kusalimia watu. Mjukuu wangu nimezoea kila siku lazima tuongee na wajukuu wangu kwa video call, lazima kila siku. Kwa hiyo nikiwaambia niamkie, anashika kichwa chake mwenyewe. Anajua kwamba huko ndiko kufanya nini? Kusalimia. Kwa hiyo ataweka mkono wake. Fundisha mtoto namna hiyo. Fundisha watoto usafi kulingana na umri wao. Kwa sababu ninaongea na watu wengi kule watakaosikiliza. Najua ninyi usafi mnaujua. Basi fundisha watoto wako usafi. Mama, nenda mbele zaidi, tengeneza sura ya mtoto wako. Hakikisha ule umri wa kung'oa meno unagusa meno ya watoto, ili meno yasiote na kupangana pangana, kwa sababu sura ya mtu ni vile meno yanavyokaa. Hakikisha mtoto wako unaangalia meno gani ya kutoa ili atoke. Usitumie lugha za matusi kwa mtoto. Never. Jizuie. Ni muda tu, jizuie mama, baba, vile mnavyotaka. Msionyeshe hasira kwa watoto, watachukua.
Usimnyime mtoto wako mapigo, fimbo inasema. Biblia inasema usimnyime fimbo. Neno la Mungu linasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Usichape mtoto kama nyani hivi na mkono, tafuta kafimbo ka saizi. Na kama umemtiisha, akifika miaka 4 5, unamwambia mwenyewe kalete fimbo nikuchape. Kuna aliyesoma na mwanangu hapa namfahamu yule, nilikuwa namwambia kalete fimbo nikuchape. Wewe wakwako ukimwambia hivyo atafanyaje? Mimi unikimbii, utakwenda kuleta hapa. Akiwahi kusema nisamehe, nitakusamehe, maana namfundisha msamaha wa mbinguni. Usimwambie mtoto juzi ulifanya, jana ukafanya, na leo tena. Hatulei hivyo. Unalea mtoto mwenye kinyongo bila wewe kujua, ambaye atakuwa na diary ya moyo na yeye. Kama mlimalizana mmalizane. Jioni hakikisha unakaa na yule mtoto, unang'oa mbegu za movu alizopanda. Mnapatana jioni, mnakaa wawili, mnapatana, mnaomba. Hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Sasa basi, kuna wengine hapa wanasema sasa mama, mimi wa kwangu wamekuwa. Ni kweli wa kwako wamekuwa, na unapaswa kuendelea bado kuwalea. Tunapata kisa cha Kuhani Eli. Kuhani Eli alikuwa na watoto Elkana na wake zake. Tunafahamu habari ya Penina na Hana. Hana kama jina lake lilivyo hakuwa na watoto. Lakini siku moja akaenda hekaluni akamlilia Mungu na Mungu akampa mtoto. Huyu mama ametufundisha kitu sana. Sasa hivi wataalamu wanasema mtoto analelewa mwisho miaka 3, na mimi sasa ninaendelea kuamini kwa sababu ya Samueli. Samueli alipoachishwa tu nyonyo ndipo akapelekwa hekaluni, na tunafahamu jinsi alivyokuwa mtiifu. Alipoitwa na Mungu mara ya kwanza, alipoenda akamwambia kuhani, umeniita? Akamwambia rudi ukalale, sijakuita. Mara ya pili ingekuwa mwanao asingeenda. Si alishamwambia hajamuita? Sasa sauti ya pili tena niende kufanya nini? Ili zeli nasumbua, mimi siendi. Lakini yeye alifundishwa utii, alienda mpaka mara tatu. Sasa tunajifunza habari za kuhani Eli na watoto wake ambao walikuwa ni waume waliooa kina Phineas. Biblia inasema watoto wa Eli walikuwa waovu, watu wasiofaa kitu. Watu wakienda kuungama dhambi hekaluni, wenyewe wale wale wanageuza chakula. Yaani watu wameenda kupeleka mizigo, wao wanawatwisha mizigo mingine wanarudi nayo nyumbani. Wazazi wa namna hiyo ni wengi sana leo. Na Mungu anamwambia mtoto Samueli kwamba wakati wa kupatiliza nyumba ya Eli umefika, kwa sababu wanaye wamejiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Anasema kwa ajili ya uovu alioujua. Ukisoma kwa haraka utaona kana kwamba kuhani Eli alikuwa anawaonya watoto. Maana alikuwa anasema maneno haya, ninyi watoto, ni maneno gani hayo ninayosikia juu yenu? Kama wazazi wengi wanavyosema. Ukisoma tafsiri ya neno mlee kwa Kiarabu, kwa Kiebrania, ni kumfanya mtoto awe vile unavyotaka bila kuwa na mtoto, kuwa na choice huyu mtoto. Ndio maana yake. Ngoja nikwambie kitu. Mnafahamu hata mbwa huwa wanalelewa. Uliona ile klipu ambayo mbwa wamebeba sahani mdomoni na hawali, wamepanga foleni, wanasubiri kwanza ombi, umeona? Na wengine vyakula vimewekwa, lakini mbwa hali mpaka kwanza waombe. Alafu wewe mtoto unashindwa kumlea. Hivi wewe una akili timamu? Kama mbwa anafugwa, kwa nini mwanadamu asifugwe? Unamlea mtoto kwa mapenzi, lakini yale mapenzi ambayo hayapotezi. Mlee mtoto wako ajue kwamba unampenda. Kwa hiyo hata unapomchapa, usimchape bila mtoto kujua kosa lake. Mwambie. Na kama umemuahidi kwamba utamchapa na akafanya kile kitu, hakikisha unamwadhibu kweli. Sasa kama nilivyosema, muda wangu, siku nyingine nikirudi tutajifunza sasa kwa undani. Ndio maana hata sikusema nisome mahali kwa sababu sitamaliza, ni marefu masomo ya watoto. Kwa hiyo kuhani Eli aliadhibiwa na Mungu Kwa sababu ya watoto wake. Sasa kama kuhani Mungu alimuadhibu kwa sababu ya uzao wake, wewe ambaye hata damu ya ukuhani huna, ukiachana na ukuhani tuliopewa ambao pia huutaki, kwa sababu sisi ni uzao wa kifalme, ukuhani mtakatifu. Lakini kwa maisha yako uliochagua, umechagua kuweka ukuhani pembeni na kuishi kama pagani kabisa. Wewe utapona ukilea watoto hovyo? Wako wazazi wanaojua uovu wa watoto wao na wala hawaonyi. Unajua kabisa namna binti yako anavyotega waume za watu na vijana wa watu, unafahamu, lakini huna ubavu wa kumwambia mtoto wako. Na wamama wameenda mbali, wenyewe ndio waficha siri. Wewe, hiyo nguo uliyovaa, babako akikuona shauri yako. Yaani ni kama mtu anachukua uchawi afu anajiroga mwenyewe, ndio wewe. Kwa hiyo mtoto anajua kwamba mama yuko poa, shida iko kwa mzee. Mzee ndio mkoloni. Hatimaye wewe ndio utalia. Waswahili wanasema mchelea mwana kulia, hulia yeye. Uovu unaoujua utakugharimu wa watoto wako. Roho ya unabii inaandika inasema, rekebisha kitu chochote hata kile kilicho kidogo sana kwa mtoto. Mmezoea kusema maneno haya mlio wengi. Huyu ni mtoto, akikuwa ataacha, haachi, ila ile tabia inakuja inakaa. Chochote unachokiona kwa mtoto ambacho hakifai, rekebisha. Rekebisha. Ila rekebisha kwa upendo. Hata unapoadhibu mtoto, usiadhibu kana kwamba unapiga nyoka. Hapana. Adhibu na usimwadhibu mtoto ukiwa na hasira. Acha hasira ziishe. Watoto wanapofika umri ule wa balehe, wenyewe wanahitaji umakini zaidi kuwalea, kwa sababu yeye mwenyewe anachanganyikiwa, hajielewi, mwili wenyewe hauelewi unavyofanya na ulivyo hauelewi. Kwa hiyo yeye kuna wakati unamwambia wewe unafanyaje hivyo mkubwa mzima, lakini kuna wakati tena unamweka kwenye kundi la watoto. Kwa hiyo inamchanganya huko mtaani, kama ni kasichana wa baba hata wenye akili zao wanamsumbua, huyu binti anachanganyikiwa, huyu kijana hajielewi. Ni wakati wa baba na mama kuwa wapole na kuwa marafiki zaidi kwa hawa watoto, ili utakachosema akuelewe. Usisahau mtoto mdogo anamwamini mzazi wake kwa 100%. Ndio maana unakuta hata mtoto babake mfupi, kifupi kabisa, alafu anaenda kuchokozwa, yani mtoto labda mtu fulani mrefu kama askofu wangu Marekana, alafu kitoto unajua kinasemaje kwa ujasiri? Hachemea babangu mimi, hachemea baba. Yani ufupi ni wako, lakini yeye anaona baba yake ana nguvu kuliko wote. Ndio maana tukaambiwa tuwe na imani kama hiyo kwa baba yetu. Kwa hiyo mtoto umri wa udogo anamwamini mzazi wake 100%. Anapoingia kwenye balehe unabakisha 5%. 95% ziko kwenye nini? Peer group yake. Kwa hiyo kama watoto sio marafiki zako, wakifika huo umri hawatakuelewa, maana wewe sio rafiki yao. Baba, sio kujidhalilisha kucheza na watoto wako. Cheza na watoto wako, inalipa. Cheza. Cheza. Chezeni mpira. Cheza michezo yao ile. Cheza, chezeni. Hiyo itasaidia sana hawa watoto kujenga nao urafiki. Kwa nini? Watoto wanapokuwa marafiki watakwambia vitu vingi. Watoto wengi leo wanafanyiwa mambo yasiyofaa, lakini kwa sababu baba na mama sio marafiki zao, hawana, watoto hawa wanaendelea kuteseka, hawana wa kumwambia. Je, wewe unawafahamu watoto wako? Waogeshe, hata kama ni mkubwa, siku nyingine mwambie huku mgongoni utafika, ngoja nikuogeshe. Kaa na watoto karibu. Muda wetu unayoyoma kabisa. Mungu ametupa zawadi ya watoto. Watoto ni zawadi, na zawadi ni hiari ya atoae. Sio lazima uwe nao. Hapa ninazungumza na watu ambao wameoana na hawajajaliwa kupata watoto. Unaweza ukawa na ndoa tamu bila hata watoto. Kwanza usichojua, watoto wanaweza kukuondolea furaha kwa mumeo. Hamkuoana ili mzae watoto. Mmeoana kwa sababu mnapendana, na huyo uliyempenda yuko pamoja na wewe.
Pendaneni, tianeni moyo. Ikiwa Bwana anaona kwamba muwe na watoto, atawapatia kwa wakati wake. Msisikilize maneno ya watu, kwa sababu wewe huna uwezo wa kuumba. Uwezo wa kuumba anao Mungu. Mtu anapokucheka, hakucheki wewe, anamcheka Baba wa mbinguni. Na atamsikia, atakupatia watoto. Usiwe na huzuni, furahi. Ukishampa Bwana huo mzigo, endelea kufurahi. Mgeuze mkeo kuwa mtoto wako, mgeuze mumeo kuwa mtoto wako, na mtafurahia maisha kama yalivyo. Watoto ni zawadi ambayo siku moja, siku moja utaulizwa, liko wapi lile kundi nililokupatia? Watoto wakubwa waliooa na kuolewa bado ni watoto wako. Baba na mama, endeleeni kuwalea. Sasa hivi tumerahisishiwa maisha, mitandao ya kijamii. Tumia mtandao wa kijamii, tumieni simu kwenye grupu lenu la familia kuwalisha familia yako kila siku. Mimi na mume wangu kila siku tunatuma vyakula kwenye grupu letu la familia. Ninatuma morning tea, mume wangu anatuma mafungu ya kujenga. Tukipata kitu kizuri tunakiweka humo kwenye grupu la familia. Watoto wanasoma, unaona mtu akicomment, unaona kwamba amesoma. Baba, mama, unapoenda kwa binti yako kwenda kumsalimia na unakuta mambo anayofanya kwenye familia yake sio, usiogope. Hata kama yeye ndiye anakutunza, mwambie ukweli, mwanangu, watu hawaishi hivi na waume zao, usingefanya hivi na hivi. Kijana wangu, watu hawaishi hivyo na wake zao, usifanye hivyo. Tumia maombi zaidi. Usile tangu tarehe 1 mpaka tarehe 30 Disemba. Hapana. Tenga siku za kufunga kwa ajili ya uzao wako. Fungia mtoto mmoja mmoja. Amua leo nafunga kwa ajili ya fulani, kesho nafunga kwa ajili ya fulani. Kwanza kufunga kunaleta afya njema. Ukifunga utakuwa na afya njema, utakuwa na ngozi nzuri, utakuwa na muonekano mzuri. Kufunga, funga, unapata faida mbili za kiroho na za kimwili pia, za kiafya unapata. Kwa hiyo funga kwa ajili ya watoto wako, waombee watoto wako, yale usiyopenda waombee. Alafu amini ahadi za Mungu. Usijiingize kwenye watu wengine wanavyosema. Wewe ni mtu tofauti. Natamani mtu fulani angejitambua kwamba yeye sio wa kawaida. Alafu anza kuamini ahadi za Mungu. Basi kulingana na muda wetu leo tuishie hapa. Kesho usikose vipindi vya kesho. Kesho sasa tutakuwa tunagusagusa vitu ambavyo Roho Mungu atakuwa ananikumbusha, maana nitakuwa na muda mrefu pia. Usikose. Tutakapoenda kwenye hizo session mbalimbali, na uhakikishe kwamba utakuwepo. Sasa leo tunaombea vijana ambao wamemaliza vyuo lakini hawajapata shughuli za kiuchumi zinazoeleweka za kufanya. Na kama mzazi uko hapa lakini watoto hawako hapa, basi wewe utasimama badala ya hao watoto. Lakini kama hao vijana wako hapa, basi hao ndio leo tunaombea. Tunaombea shughuli za kiuchumi kwa ajili ya uzao wetu. Karibuni. Na kama wote mlioko hapa mna shughuli za kiuchumi ambazo mmeridhika nazo, basi na wazazi nao ni hivyo hivyo, basi tusimame huko huko tuliko tuombe. Tutawaombea wale ambao kule wanatuona kwa mbali. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya wema na fadhili zako katika maisha yetu. Asante Baba kwa kutupatia zawadi za watoto. Tunakuomba tuhekimishe kwa ajili ya watoto uliotupatia, ili tuwalee kwa kicho, tukiwaelekeza njia ya uzima wa milele. Tunao vijana wakubwa wa kike na wa kiume ambao wamemaliza vyuo lakini hawana shughuli zinazoeleweka. Tunakuomba kwa namna ya pekee waangalie vijana hao, ukawapatie shughuli za kufanya, kwa kuwa wewe ndiye baba yao, wewe ndiye baba yetu wote. Wapatie vitu vya kufanya kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya kazi yako. Uwabariki kwa baraka za rohoni, baraka za mwilini, baraka za kiafya, baraka za kiuchumi. Wafiche mbawani mwako, adui asiwaone. Wasaidie kuzikimbia tamaa za ujanani. Baba, Katika dunia hii iliyoharibika, hatuna mahali pa kuficha uzao wetu. Ndio maana tunakuomba ukawafiche ili adui asiwaone. Tembea nasi kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina lililokuu sana, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina.